Jumatatu tulivu kabisa tarehe 23 mwezi wa 12 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko shani habari za michezo na burudani. Bwana, katika chaneli hii tumekuwekea makala mbalimbali ambazo zinaelimisha kuhusiana na vitu tofauti tofauti. Hivyo basi usiache kuzipitia makala hizo ukaweza kujifunza mambo mapya kabisa. Basi kwa siku ya leo gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Sven aanza na mauaji, aiongoza Simba kuitandika AFC nusu dazeni ikiwafunga magoli 6-0. Na habari nyingine nasema striker aipa Yanga saa 24. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Gazeti jingine, gazeti Uhuru kwa Daima likipambwa na habari kubwa inayosema Vandenbroeck aanza kwa kishindo Simba, Kagere, Chama, Kahata, Fraga waongeza utamu. FA baada ya ushindi huo kikosi hicho kitacheza raundi ya 4 ya michuano. Na habari nyingine nasema Salah Mane ni vita. Mbeya City ya winda sita wapya. Habari nyingine nasema Tanzania yaanza vibaya Copa Dar es Salaam. FA yampa kiburi Mkwasa. Ni gazeti la Uhuru kweli daima. Na gazeti jingine ni gazeti Majira lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yaanza kwa kishindo Azam Sports Federation Cup, itandika Arusha FC bila ya huruma, ikishinda magoli 6-0. Na habari nyingine katika gazeti nasema Tanzania yaanza sare soka la ufukweni. Na habari nyingine nasema Chemical asema wanawake wananyanyasika kwenye muziki. Basi kuweza kujua yale yote ambayo ameweza kuyazungumza Chemical, nunua gazeti lako hili na habari kutoka katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Majira Jumatatu tarehe 23 mwezi wa 12 2019. Gazeti jingine, gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake wa mwisho inapambwa na habari kubwa inayosema Simba yaifunga Arusha United. Klopp asifu wachezaji kutoa kombe la dunia. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Ben Pol awapa mashabiki zawadi ya mwaka mpya. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Jembe Ulaya awaasa wapya Simba Yanga. Mkwasa asema Simba timu ya kawaida sana. Hii ni kuelekea Januari 4. Mkwasa akianza kutoa tambo kwamba Simba ya kawaida mno. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema kocha mpya Simba aweka rekodi ya FA ni baada ya kushinda nusu dazeni katika mchezo wa FA dhidi ya Arusha United. Habari nyingine nasema Tony Brighton afariki dunia na Yanga yaiweka kiporo Simba. Habari kamili katika ukurasa wa 25 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba hii ya Spain Matola ya gharika yaanza kupiga mtu 6-0 kombe la FA. Wachezaji warejea katika kasi yao huku kitu gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Karia amulika bilioni 20 TFF. Ni gazeti la Nipashe. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti la Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Yanga mpo, Simba Sports Club mnasa Louis Kibabe. Huyu ni Louis Miquissone ambaye alikuwa anawaniwa na Dar es Salaam Young Africans kutoka katika timu ile ya UD Songo. Gazeti linasema yaipiga Yanga bao la kwanza, Kigogo amaliza mchezo jijini Maputo. Louis Miquissone basi atapokea kiwango cha shilingi milioni 10 kama mshahara wake pale atakapokuwa amemalizana na wekundu wao wa Msimbazi. Basi ni gazeti la Mwanaspoti likiwa na habari hiyo kubwa kabisa. Na habari nyingine nasema Yanga noma yaibomoa TP Mazembe, GSM amvuta winga huyu Jangwani. Na habari nyingine nasema hatari, mnyama ampiga mtu 6 bila Uhuru. Mtibwa 2 Rhino 0, Simba 6 FC Arusha 0, Mbao FC 0 Stand United 1, JKT 2 Boma 0. Haya ni matokeo ya FA katika michezo iliyopigwa hapo jana siku ya tarehe 22 mwezi wa 12 2019. Habari nyingine katika gazeti nasema Mtibwa freshi wagosi aibu. Na habari nyingine nasema Arteta achimba mkwara Arsenal. Alhamisi saa 12 jioni ni Arsenal versus ni Bournemouth versus Arsenal. Na Azam Sports Federation Cup leo Jumatatu, African Lyon versus Azam FC katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam majira saa 10 kamili jioni. Ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele na katika ukurasa wake wa mwisho napambwa na habari kubwa inasema jogoo la mjini Liverpool wamebeba ubingwa wa dunia baada ya kuifunga Flamengo goli 1-0. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7, Sancho aviingiza vitani vigogo vitatu vya ligi kuu England. Nani na nani? Basi nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine ni gazeti Championi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema mabosi Simba Yanga wakutana Sauzi wakisaka striker. Wote wanawania striker mmoja, kazi ipo. Simba yatupa kete nyingine kwa striker mwa Argentina. Habari nyingine nasema kocha mpya Simba achana ripoti ya Aussems. Striker mpya Yanga apambwa kila kona, sifa zake tatu kubwa zatajwa. Simba Sports Club yaambiwa ijipange. Yanga Sports Club yawaachia Simba bonge la beki. Liverpool yaweka rekodi ubingwa kombe la dunia. Hilo ni gazeti la Championi. Na habari nyingine nasema hawa wamekula sita bado nyie. Hayo ni kuelekea Januari 4 ambapo tambo sasa zimeanza kuwa hao Arusha FC wamekula sita bado wanajangwani kutandikwa na wao za kwao sita. Hilo ni gazeti Championi katika ukurasa wake wa mbele. Na gazeti jingine, gazeti katika upande wa burudani, gazeti Ijumaa lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Harmonize amaliza ubishi, atangazwa rasmi kuwa mfalme mpya, apanda jukwani na gari. Na habari nyingine nasema show yake ya kihistoria Dar es Salaam. Huyo ni Harmonize. Na mwisho wa mwaka mastaa waliotikisa na shepu za kuvunja chaga. Basi gazeti Ijumaa likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani, ndio ikiwa ni gazeti Ijumaa. Basi kabla kuondoka, tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo. Katuni ya kwanza kabisa ipo katika gazeti hili la Mtanzania, ikiwa ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba hapa amekutana na rafiki yake, rafiki yake anamuuliza, Mzee Baba umetoka wapi muda huu? Anasema Canada. Huyu jamaa anamwambia, Canada, leo asubuhi wewe nimekuona Manzese, Canada umekwenda lini? Mzee Baba anasema leo. Anaendelea kusema kwamba nilipotoka Manzese nikapanda mwendo kasi hadi Kariakoo pale Canada hospitali, ndio natoka saa hizi. Jamaa akasema hovyo. Katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Tanzania Daima, ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata bwana yupo katika chumba cha daktari. Yule daktari anamwambia una malaria ya mdudu mmoja. Wakudata anasema kwa hiyo nimeoza? Daktari anamwambia hapana. Sasa huyo mdudu katoka wapi? Acha uongo. Anamshushua daktari eti kwamba yeye kaoza sasa. Ache uongo. Basi ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii pamoja na makala mbalimbali, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Jumatatu njema.